Pumzisho TV. Whoa, whoa.
Vipi mume wangu?
Mke wangu, kiukweli usiku wangu unakuwa mgumu sana. Usiku wangu unakuwa mbaya. Nawaza usiku wa leo itakuwaje. Kiukweli kuna ndoto zinaniumiza sana. Kuna ndoto zinaniumiza mpaka nawaza nifanye nini. Naumia sana mke wangu.
Kweli mume wangu, hata mimi nakuona usiku unavyoweweseka, unatoka mpaka nje.
Mke wangu, hata wewe pia umeniona hilo?
Ndio nimekuona.
Labda nikwambie kitu mke wangu. Kazi yetu ni ngumu sana. Kazi yetu ni ngumu. Unajua mtoni kila mtu anakuja na kitu anachojisikia kuja nacho. Na kila mtu anafanya anavyotaka kufanya kwa sababu na uwezo wake. Mke wangu, natamani sana kama tungeanza kilimo rasmi. Tulime, mtoni sio kuzuri. Ndio nilifanya mpaka nashindwa kulala. Lakini wewe mke wangu, huwezi kulima na mambo ya kulima kwako. Kikweli naumia sana mke wangu.
Lakini mume wangu ukisema uache kwenda mtoni, tutaishije hapa nyumbani? Maisha yenyewe kama haya. Ukisema masuala ya kulima, kulima kwenyewe mazao yanakuja kwa mwaka hadi mwaka. Eh? Lakini mume wangu hizo ni ndoto tu.
Sawa mke wangu, nimekuelewa. Wacha nioge nimfuate mwenzangu.
Sawa.
Zangu. Mara nyingi shida zangu ni shida yenu, shida yenu ni shida yangu mimi. Kama wewe ndugu yangu, muda wote tupo pamoja kwa sababu tupo katika kazi zetu za uvuvi. Lakini wewe mister pia ni rafiki, ukienda shamba ukirudi tupo pamoja. Labda niwaambie kitu kimoja. Mimi kuna ndoto inanisumbua sana.
Ndoto
Na imani ishakuwa nisiaga kwa kuna mwanamke namuota.
ndio linaambia siku
Ya. Lakini nikiota ndoto huyo mwanamke namuota, kuna siku nikaonana naye live kabisa. Nikahisi ndo yeye. Lakini tuachie hapo. Unajua by juzi kwa mkajana mimi niliota ndoto. Nimeiota namba ya simu. Unajua mara nyingi ndoto ni bahati yako. Unaweza kuwa ndoto bahati, sio kila ndoto unahadisia watu. Hata wazee wa zamani walisema hiyo. By yesterday to leo nimeota tena namba ya simu ile ile.
Ina kwamba namba simu kichwani tunaikumbuka.
Ya, nazikumbuka.
Basi mgongee.
Ya, nimpigie.
Ndio.
Pigie msikilize anasemaje. Serikali kawazali la kwako bwana. Katusua mwenzetu tunakuwa na tembelea ndinga.
Inaita. Inaita. Vipi? Amepokea mwanamke.
Mwanamke.
Huyo. Ah, swali. Maana siku hizi mnatutamua mpaka majina yetu mnatusahau. Jamani.
Ndiyo, wewe Nsompenda Kaja ndo jina lako, hata kama hayo unalijua mwenyewe, si hatulijui.
Kwani jina langu ulijui? Wewe si nishakutajaga jina langu?
Tuachane na hayo yote.
Wewe unaweza kaita tu Tila inatosha. Yaani maana sikio simpenda kaji unaambukiza mpaka wenzako sasa hivi wananiita hivyo.
Sawa, haina shida. Tuachane na hayo.
Haya, mzigo wako nimekuletea, unasemaje?
Ah, sawa, nashukuru kwa umeniletea, ila sasa hivi sipo vizuri, ndio maana nikakwambia nikiwa vizuri nitakwambia.
Haya, lakini sasa nikuulize kitu kimoja maana nina jambo.
Jambo gani?
Mimi kuna mali nilikuwa nimepita pita hivi, kuna kitu ambacho nimekiona kidogo kimenishangaza.
Kitu gani?
Hivi yule rafiki yako Zawadi, yule mumewe yule nani Ndimbwa, ana matatizo kidogo ya kuugua bauchizi hivi au alishawahi kuwa na matatizo kidogo, matatizo fulani?
Hayo maswali kamuulize mkewe, mimi sio mkewe ndio.
Hilo niliongea nayo neno. Lakini wewe ndio shoga yake mkubwa.
Hata nikijua chochote nisipojua mimi havinihusu. Yule shoga yangu sawa, naenda pale naongea naye, nachika naye kwa hayo mambo sijui mumewe sijui nini, mimi hajawahi kuniambia na wala sijawahi kufuatilia. Kamuulize mwenyewe Zawadi. Kwa heri.
Yaani wewe Mzalamu na maneno wewe.
Maneno nitakosaje na mimi Mzalamu bwana?
Udada mambo huyu.
Mambo na wewe.
Mimi najua wewe unaga tabu.
Sawa.
2000 itakuwa ndio ile nilikuwa nakudai. Alafu 3000 itakuwa tumelianza kwenye shuka. Ila tumeenda tofauti na makubaliano. Kwa sababu nilikwambia kwenye shuka unatakiwa utoe 5000. Ina maana leo nitegemee kupata 7000.
Kesho kutwa nitachukua.
Ndio hivyo tu, kwa sababu unisumbui ndio nakubali kubali, lakini ingekuwa
Sawa.
Ehe. Zawadi, hivi nikuulize kitu.
Kitu gani?
Hivi yule mume wako kule Ndimbwa ana matatizo ya akili au ana ugonjwa wa utotoni hivi alishawahi kumwaga huko, au anavutaga bangi yule, au ni mtu wa kunywa yale maji meupe yale, yani gongo, ni mlevi mlevi yule, vitu kama hivi?
Mimi mwenyewe hapa hata sielewi. Nimekaa hapo mtoko ndo nawazia wewe. Sielewi kabisa kabisa siku hizi.
Kwa sababu Zawadi, kuna siku mimi nilipokuwa nadai madeni yangu huko, napita kwenye njia moja hivi, kuna kama kichaka kichaka hivi, Nikamwona yule mume wako ameganda mahali anaongea kweli kweli. Sasa mimi nikasema huyu atakuwa labda na kimada. Wameshindwana kupelekana mahali, wapo vichakani. Nikaenda kupiga chabu pale kuangalia. Lakini nilivyoenda kutizama naona hamna mtu yote wala hakuna chochote. Anaongea yeye tu na majani. Yaani nilishangaa. Sasa nikanajiuliza huyu labda ana ugonjwa au nikanywa pombe, lakini sioni kuyumba. Nikahisi inawezekana labda na matatizo ya akili. Ndio maana nikasema nikuulize dada.
Sikiza nikwambie, mengine hayakuhusu. Fuata yako. Ushapata pesa yako basi nenda.
Yeah. Tutaonana tena.
Karibu tena.
Nitakuja wakati wa kuchukua madeni.
Haya.
Yes, hello. Nani? Nafsi tatu? Hii namba naionaga kwenye mara nyingi naionaga kwenye akili yangu. Ulikuwa na shida gani? Uonane na mimi? Kiamani lakini. Sawa. Ni utakuwa maeneo gani sasa pale darajani? Okay, maeneo gani? Ah, pale darajani. Sawa. Ni utakuwa maeneo gani sasa pale darajani? Utanipa ishara. Sawa. Lakini si kwa amani. Ah, okay, sawa.
Usiogope.
Wewe ni nani?
Mimi nafsi tatu.
Nafsi tatu. Kumbe ndio wewe, si ndio? Unaonifanyia mazonge. Nikahisi labda rafiki zangu labda wananifanyia mazonge mazonge huku nani, huku mtoni, kumbe ni wewe, si ndio? Una sababu gani kunitafuta mimi?
Nimekuita hapa ndipo kukabidhi majukumu ya hazina. Hazina hiyo tulioificha mimi, marehemu baba yako na rafiki wa baba yako. Hazina hiyo wewe ndo mwenye uwezo wa kuishika. Mimi siwezi kuishika kwa sababu mimi ni mzimu. Nishakukabidhi jukumu, utakapona mabadiliko yoyote una uwezo wa kuihamisha.